Nifanyeje unabii wangu unapochukuliwa na mtu mwingine? Ndugu wapenzi, ngoja niwaambie kitu. Hakuna unabii ambao hautimii. Hakuna unabii ambao hautimii. Inawezekana unabii huo umechelewa au umecheleweshwa, ama umetimia kwa mtu mwingine au watu wengine. Naomba mjue hili. Hii ni elimu, hii nimeweka ya mwisho ya tatu kwa sababu watu wengi hawajui. Kama unabii uliotoka ni wa Mungu. Ndugu zangu mnanisikiliza? Kama unabii uliotoka ni wa nani? Hauwezi kwa namna yote kutokutimia. Aidha utakuwa umechelewa tu au kucheleweshwa, au utatimia kwa mtu mwingine au watu wengine. Isaya 55:11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Umeona? Neno halirudi kwa Mungu bure. Likirudi linarudi na matokeo. So kila neno lililotamkwa juu ya maisha yako, nataka nikupe ujasiri. Lilikuja ili lirudi na taarifa njema. So hakuna neno lililotamkwa la kinabii ambalo litashindwa kufanikiwa. Kama neno lile lililenga kupiga maadui zako, lazima utapigwa. Kama neno lile lililenga uponyaji, lazima utapona. Kama neno lile lililenga kuinuliwa, lazima utainuliwa. No, unisikii. Kama neno lililenga kubarikiwa, lazima utabarikiwa. Neno lile lazima litimize yale mapenzi ambayo Mungu amelituma kwalo, lakini si lazima litimie kwako. Ili lisirudi bure, likiona litimii kwako, linatimia kwa mwingine. Hii ndo najua hamjui. Wengi hamjui. Ngoja niwaambie mambo ambayo yatauma kidogo. Kuna watu leo wanaendesha magari yako upande huu, haleluya! Nimekuja na ujumbe usiku wa leo. Kama neno lako anaishi nalo mtu mwingine, nitakufundisha jinsi ya kulirudisha. Ama somo ni muhimu eh? Imagine kazini cheo ulichotamkiwa anacho mwingine. Na is it possible? Yes, I will show you. Kitu cha kwanza unatakiwa ujue, kila neno lilo, naongea na watu kweli hapo. Kila neno lililotamkwa halirudi bila taarifa njema. Biblia inasema lazima neno langu litimize mapenzi niliyolituma. Sasa kila neno linatimia kwako? Jibu ni hapana. Linatimiaje kwa nani? Inawezekana kinabii neno likatimia kwa mtu mwingine. Anaweza akawa rais mwingine na Mungu amesema mwingine. Na ndio maana nilisema mwanzoni, ukipewa neno la kinabii umepewa vita. Unaweza shinda ama ukashindwa. Unatakiwa ufahamu jambo jingine. Samuel wa kwanza 3:19. Tutasoma Kiswahili afu baadaye tutasoma NIV. Samuel akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Nataka baada ya kukufundisha leo na wewe uwe kama Samuel. Kila neno utakalolishikilia hakuna kulichukua. Nataka uelewe kwamba Mungu alidili na Samuel. Nataka umtoe Samuel pale, weke jina lako pale. Weka jina lako nao. Hata sisikii. Weka jina lako pale. Mungu aliishi na Samuel kikamilifu kiasi kwamba neno aliyokuwa akikamata Samuel na kalitamka na kalinena na kaliishi, Mungu alisema hakuna kudondoka. Neno kudondoka maana yake alipotei. Na ile neno kupotea leo nakupa tafsiri. Tafsiri ya neno kupotea maana yake linaenda kwa mwingine. Kwani umesahau? Maandiko yanasemaje juu ya Sauli? Mungu alimtamkia kwamba utakuwa mfalme wa nani? Wa Israeli. Na mfalme alikuwa haruhusiwi kutoka mpaka afe. Kawaida ufalme, you cannot be voted out. Ufalme hautolewi kwa kura. Ufalme hauondolewi. Ufalme ni kiti cha milele mpaka ufe. Na unabii Mungu alimpa Samuel, akamwambia Samuel, nenda ukamwambie Sauli, yeye atakuwa mfalme juu ya watu wangu. Lakini ilikuwaje? Kuna jambo lilitokea, akachukua ufalme mwingine, Daudi. Na Daudi alichukua ufalme before Sauli hajafa. Vita ikaanza. Pamoja na vita yote, Mungu akasema vyovyote vile utakavyopigana, ufalme nimeshakunyang'anya. Na Biblia inasema wazi kwamba nimekunyang'anya ufalme, nimempa mwingine. Kuna watu ambao mmenyang'anywa hicho kitu akapewa mwingine. Nenda kwenye NIV, tumwangalie Samuel. The same scripture. The Lord was with Samuel as he grew up, and he let none of Samuel's word fall to the ground. Maanake neno zungumza alikuanguka. Kuna watu wanahubiriji wanasema Mungu hakuacha neno lake lianguke. Sio neno la Mungu, neno la Samueli.
Maana yake kwa lugha nyingine, neno lako wewe. Unalo neno? Unalo neno la kinabii? Unalo neno? Nauliza, unalo neno la kinabii? It's my prayer usiku wa leo, ile neno lisianguke na wala asidake mwingine. Keti. So Samuel alikuwa ana neno, na lile neno akilitamka hachukui mwingine. Nataka kila neno lililotamkwa juu ya maisha yako asichukue mwingine. Lakini issue inakuja kwenye swali letu, inakuwaje kama neno lako alichukua mtu mwingine? Muulize mwenzako, sasa itakuwaje kama unabii wako, kama neno lako la kinabii alichukua mtu mwingine? Muulize huyo mtu kwanza, inawezekana hiyo? Yes, inawezekana. Inawezekanaje? Andika. Endapo muhusika alipopewa neno hakulipokea kwa imani, utapata watu wanaanza kukuamini hata ambavyo hawakutakiwa kukuamini, wanakupa vitu usimamie ambavyo hukutegemea usimamie. Mungu amekuwekea muhuri leo. Ukizubaa neno anachukua mwingine. Mungu anapokupa neno na usilipokee kwa imani, linaenda kwa mwingine. Mwingine yupi? Atakayeamini zaidi yako. Hey, ndo napendaga kanisa la kinabii. Ndugu zangu, naomba msihangaike tangu leo. Ukiona nimemtabiria mtu kitu naona kitaka, amini zaidi yake, unachukua. Leo ninawagombanisha wapendwa humu ndani. Okay, sina jinsi, I have to teach you. Mungu akikutamkia kitu, wanaitikia wachache, ngoja nijaribu hapa. Na hicho kitu nakitaka, na hiyo safari ya China naitaka, amini kuliko yeye. Kabaya. Yaani Mungu akitamka kitu, hata kama ni chako, aliye nyuma yako akaamini kuliko wewe, anaruhusiwa kuchukua. Overtaking in prophetic ministry is allowed. Unaenda kwenye kitu inaitwa katarambano, biazo. Na upande huu usijali, oh, mimi nimeenda kanisani sijatajwa. Sio issue ya kutajwa, ni issue ya kuamini kilichotajwa. I want to teach you something very crazy. Mimi nikiwa prophet anatabiri, I don't care amemtabiria nani. Huwa naangalia nakitaka na raise standard ambayo inamzidi jamaa. Oh, apostle unafundisha kutoka wapi? Twende kitabu cha Yohana. Yohana 1:10-12. Yesu alikuja ulimwenguni kutimiza unabii. Maana Yesu, Biblia inasema alitumwa akawakombee. Na Yesu alisema wokovu watoka kwa Wayahudi. Yesu siku moja alikutana na mama mmoja akasema, mama niamini, wokovu watoka kwetu Wayahudi. So Yesu alitumwa kwa Wayahudi. Na angalia, Yesu alitumwa kwa Wayahudi. Alikuwako ulimwenguni, hata yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu hakumtambua. Mstari unaofuata. Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Walio wake ni kina nani? Wayahudi. Bali wote waliompokea. Biblia inasema neno bali, neno bali ina separate kati ya wale Wayahudi na hao wengine. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake. Na nikwambie, kama ulikuwa ujui, wokovu walipoukataa Wayahudi ndipo ukaja kwetu mataifa. Wokovu walipokataa Wayahudi ukaja Tanzania. Wokovu walipokataa Wayahudi ukaenda hadi Shinyanga. Wokovu walipokataa Wayahudi ukaenda hadi Mbeya. Wokovu walipokataa Wayahudi ukaenda hadi Kisarawe. Wokovu walipokataa Wayahudi ukaenda hadi Rombo. Wokovu walipokataa Wayahudi ukaja Dar es Salaam, ukaenda hadi Tandale, ukaenda hadi wapi? Wokovu walipokataa Wayahudi ukaenda kwetu. Kila mtu ambaye amemwamini, kwa tafsiri nyingine wale hawakumwamini. Ikiwa unaamini neno nitakalomtamkia yule na unaliamini zaidi ya yule, pokea neno hilo, pokea. Keti. Hii huduma ya kinabii mnatakiwa myajua hayo yote. So lile neno unafanya biashara, eh? Na ametamkiwa mtu biashara, wewe usichukue lile neno. Nataka uandike kitu kingine. Neno la kinabii Mnaweza mkashare na mwingine hata kama hujatajwa. Hey! Biblia ikusema alienda kwa walio wake kumpokea, alafu akaja mtu mmoja akamwamini. Biblia inasema wote ni wangapi? Wengi. Kwa wakaanza kushare unabii. Haya ni mambo ambayo watu wengi hawajui, uongo. Neno la kinabii unaweza kushare. Inawezekana usimnyang'anye mtu unabii wake, lakini na wewe ukajiweka kwenye the same faith na ukapokea. It is allowed. Inaruhusiwa kwenye huduma ya kinabii. Na nitakuonyesha mifano mingi leo, kwa sababu lengo langu la kufundisha leo ni hapa. Haya mambo mengine niliyofundisha mnayajua. Ili wengi hamjui. Neno la kinabii mnaweza mkashare. Neno linatoka kwa mmoja, lakini ukijiweka na lile neno na unapokea. Oh. Hata kama hujakusudiwa, nikitamka neno la ndoa kwa mmoja linaweza likachangiwa na wadada 24 hapa. Nikitamka neno la uponyaji linaweza likashikwa na watu 50 hata kama wao hawakutajwa. Cha msingi na wao wanahitaji uponyaji, wakifanya nitakayokuambia wanahesabiwa zawadi moja ya unabii na wale wengine. Maandiko yanasema Yesu akaja kwa Wayahudi. Alipokuja kwa Wayahudi, Wayahudi wakamkataa. Lakini nataka ujiulize swali, this is Bible study. Do you think ni Wayahudi wote walimkataa? Kwani Petro alikuwa nani? Yakobo alikuwa nani? Andrea alikuwa nani? Mama yake Mariamu alikuwa nani? Baba yake Yusufu alikuwa nani? Nikisema baba yake maana yake baba yake Yesu ambaye ni Yusufu alikuwa nani? Mama yake Yesu ambaye alikuwa ni Mariamu alikuwa nani? Mariamu Magdalena alikuwa nani? Walimwamini Yesu hawakumwamini? Zakayo alikuwa nani? So haimaanishi kwamba Wayahudi wote walimkataa. Ila wokovu ulikuja kwa Wayahudi wote. Karibia naongea jambo hapa. Lakini Wayahudi wachache wakaukataa. Hao walioukubali wakaupokea. Na kwa sababu Mungu hajakusudia wachache, ikabidi ajazilizie kwa wengine huko. Inaweza kuja package ya unabii ambayo ni ya familia nzima. Kwa sababu ndani ya familia anayeamini ni mmoja, Mungu ataenda familia nyingine ajazilizie Kuna unabii unaokuja na package kubwa. Hautoshi kwa mtu mmoja, hautoshi kwa watu wawili, hautoshi kwa watu wanne, hautoshi kwa watu saba. Mungu ataenda kwa mwingine, anaweza kutoka hata kanisa hili akaenda kanisa jirani ili ule unabii utimie. Mungu hawezi kuacha neno lake lidondoke. Keti, inua mkono sema, Baba nieleweshe zaidi. Prophecy. How I wish you prophecy. So mimi prophet huwa akitabiri nasikiliza. Kama ni unabii ninautaka, niko interested nao, naandika ni wangu, ni wangu. Niko interested na ule pale. So kinachowashinda waumini wetu, wengi anasubiri aitwe jina. Ashura, Ashura. Sijasema kutajwa jina ni mbaya, lakini ukitajwa mmoja, Mungu ametaja wengi. Tell your neighbor, if God calls out your neighbor, just know God is in the neighborhood. Tell your neighbor, if God calls out your brother, God is in the brotherhood. So Mungu akimuita kaka yako, ujue Mungu anahusika na ndugu wote walioko hapa. Sio wewe peke yako. Naongea na mtu mmoja hapa. Kama Mungu anatoa unabii juu ya mtoto fulani atakaye kuwa mkubwa, anakuuliza wewe una watoto? Unakaa, jamani, kuna watu wamebarikiwa, kuna watu wamebarikiwa. Ulisikia ule unabii? Yaani unabii mwanae atakuwa mkubwa, wewe una? Wamenyamaza tena. Nakuuliza swali kwa wale ambao mna watoto, unapotoka unabii wa mtoto fulani, wewe una mtoto? Kwa nini usichukue ule unabii? Alikuja kwa walio wake. Kwa nini unauchukua? Kwa sababu mimi sina uhakika kama huyu atauchezea. So namwambia Mungu, that's mine. Sio uchawi, ndio wokovu wenyewe. Hehe. Na waona washirika tangu leo mtakavyoanza kuchukua nabii za watu na kuzifanyia kazi kama unabii wenu, mtakavyoanza kufunga na kuomba juu ya hizo nabii zilizotoka, mtakazoanza kuzipandia mbegu na sadaka juu ya hizo nabii zilizotoka, na ninasimama kukuambia lazima itatimia kwako. Mungu yuko interested neno lake lisiharibike.
Kwa akimpata mtu wa kutimiza neno, anaanza na yule. Oh, niongeeje mnielewe? Ndugu zangu, niongeeje mnielewe kwamba Mungu kinachomfurahisha mbinguni sawa sawa na Isaya 55:11 anasema neno langu mimi halitakuja litoke bure bure. Imagine Mungu hataki neno litoke bure, alafu aliyepewa neno anazubaa, aliyepewa neno kaacha kanisa. Ningekuwa wewe, ningewatafuta watu wote walioacha kanisa wakarudi duniani na wana unabii, ningeuchukua ule unabii. Ningekuwa wewe. Mtu anapewa unabii afu anamwacha Yesu, alafu ule unabii utimie kwa nani? Na neno la Mungu halifi. Na Mungu hawezi kujicontradict. Alishasema neno langu haliwezi kunirudia bure. Mungu hajasema kwamba neno langu nilisema kwa mtu lazima litimie kwa mtu huyo. Biblia haijawahi kusema hivyo. Biblia inachosema neno langu likitoka haliwezi kurudi bure. So kama halijatimia kwa mtu huyu, litatimia kwa yule. Ndio maana Yesu alipoingia Yerusalemu, alipoingia Yerusalemu, maandiko yanasema watu wakaanza kupiga kelele. Walipoanza kupiga kelele wakiimba Hosana, Hosana, watu wengine wakaja wakamwambia Yesu, wanyamazishe wanafunzi hawa wanapiga kelele. Yesu akawajibu, wakinyamaza Mungu atainua mawe. Mungu anachokitaka lazima jambo lake litimie. Kama watu wakizubaa, mawe yatafanywa laini, yatamsifu Bwana. Unabii ambao wengine wamepewa huwa hapa, unajua unatimia wapi? Unatimia kwa wageni wanaojiunga kanisa kesho. Na ndio maana mimi na ujasiri, na labda watumishi wengine hawajuagi ujasiri, hawajuagi siri. Siwezi kubabaishwa na mshirika wa aina yoyote, akiwemo wewe unanisikiliza, kwa sababu unachokilingia leo, atakayekuja kesho kwenye kanisa langu atapokea ambacho umekataa wewe. Najua huwezi kufurahia sentence. Huwezi kunibabaisha hata siku moja kwamba wewe ni Alfa na Omega. Wewe sio Alfa na Omega bwana. Ukikataa neno wewe, nitahubiri Injili, tutaingia mtaani, tutaposti masomo. Kuna mtu ataona somo langu atakuja, na unabii uliouchezea wewe utatimia kwake. Kwa huwezi nibabaisha kwa vyovyote vile. Najua Biblia. Yesu akawaambia watu, mkikataa kunisifu, sina shida, nitaombea haya mawe yabadilike yawe watu, yanisifu. Hivyo ndivyo Mungu alivyo serious na neno lake. Mungu yuko kwenye mission, na mission yake ni mission ambayo haiwezi kufail. Hawezi kufaili kwenye mission yake. Kwa hiyo kama mtu atimize andiko neno hili, Mungu anatafuta mwingine. Mungu hawezi failishwa na mtu hata siku moja. Na ndio maana ukipewa neno la kinabii umepewa upendeleo mkubwa mno, kwa sababu Mungu hajakosa watu mpaka kuita wewe. It's just a favor. It's a grace. Naongea na watu hapa. Unacheza unabii, asi nini? Alafu unaanza hivi ni kweli, sio kweli. Leta, acha iwe si kweli, lakini kuna mwingine itakuwa kweli. Unaanza kubargain kwenye prophecy. Unaanza kuwaza prophecy ni kweli au si kweli. Mungu amekupa unabii ya kwamba utainuliwa, unaanza kuwaza kuinuliwa. Uko sawa kweli? Wangapi wanapenda kuinuliwa? Waliokuzunguka. Mungu anakupa unabii kwamba madeni yanafutwa, unaanza kuwaza yanafutwaje? Wangapi wangependa madeni yafutwe? Unafikiri ni wewe peke yako? Alafu Mungu aache ile neno lisitimie kwa sababu yako wewe. Maandiko yanasema Mungu akamtuma mwana Yesu. Alipoenda kwa Wayahudi, Biblia inasema hakumpokea, lakini bali wote waliompokea ambao ni sisi, ambao tulikuwa hatujawekwa kwenye mpango wa wokovu wala. Na kwa taarifa yako, kuna kitu hakitatimia kwako mpaka mwingine akikatae, ili Mungu aonyeshe wakataao kwamba ninao wengi, sio wewe peke yako. Huu ndo ujasiri unaonipaga mimi ujasiri. Mtu yoyote unamjua, akiwemo wewe uliyekaa hapa, akiwemo na wewe unanisikia, huwezi niliingia kwa mambo ya Mungu. Mungu ana watu wengi. Na wala ukiamua kumwacha Yesu, wala sitakumisi, kwa sababu Mungu ana watu wengi. Neno nilolitamka kwako kilichezea litaenda kwa mwingine. And this is my prayer today. Haujanisikia? This is my prayer. Kila neno lilotamka mtu akalichezea, malaika walikusanya walileta kwako. Wewe unayeamini, wewe unayeomba, unayemtafuta Mungu, unayefunga, pokea neno hilo. Na nataka ubadilishe maombi yako. Nasikia watu upande huu. Badilisha maombi yako. Usio kafikiri Mungu ana muujiza mwingine mpya. Miujiza yote iko duniani. Kuna neno lilitamkwa kwa mtu yuko Canada sasa hivi anazurura. Kuna neno lilitamkwa kwa mtu Nigeria sasa hivi hata ajali. Kuna neno lilitamkwa kwa mtu Kameruni. Kuna neno limetamkwa kwa mtu Kenya. Nawafundisha vitu vizito kiroho.
Kuna neno la Mungu lilitamkwa, mtu yuko hapo Burundi analichezea. Mungu hawezi kuacha neno life Burundi wakati kuna Mtanzania anaomba hapa kila siku. Na wale watu ambao ni waaminifu kwa Bwana, na wale waombaji mnaoomba, na wale mnaomtolea Bwana kwa uaminifu zaka na matoleo yake, mara nyingi mnapokeaga miujiza wala si ya kwenu. Na ukiangalia muujiza hauna sifa ya kuupata. Ukiangalia ile kazi, qualification, huna qualification kwa ile kazi. Hii ni muujiza ambao mnapewaga ya mtu aliyelinga somewhere. Miujiza mingi mnaopewa nyie. Unaenda kwenye kesi, nature ya kesi, kosa ulilifanya kweli, na Mungu ameachilia rehema, na rehema ya mtu mwingine alipoachia kwa mtu, huyo mtu akaipumbaza, rehema inakuja kwako. Unashangaa unashinda kesi na ukutakiwa kushinda kesi. Neno moja naomba msisahau siku wa leo. Mungu akituma neno lake lazima litimie. Kama huyo mtu aamini, linaenda kwa mwingine. Kama huyo mtu analichezea, linaenda kwa mwingine. Wewe kukaa kwako vizuri na Yesu, tafsiri yake ni kwamba unapokea baraka zako na za wengine pia. Ni kusisitiza usiku wa leo, acha kulinga kanisani. Oh, wakisema hivi naondoka. Ondoka! No, ondoka, nenda. Uone neno lako ambalo litaenda kuinua mwingine. Usiimbe leo ukafikiri utaimba milele. Before hujaimba wewe walikuwepo wengine. Na wale wengine walifikiri ni wa mwisho. Na wewe usije ukafikiri ni wa mwisho. Baada ya wewe kuna wengine. Mungu anakupa unabii wa huduma, unalinga huduma, ministry. Hii huduma imeanza miaka maelfu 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 iliyopita. Walikuja watu wakafanya huduma wakaondoka. Walikuja watu wakafanya huduma wakaondoka. Who are you kudhani Mungu anaishia huduma kwako? This is the reason nobody, na hata kuwepo mtu wa kunilingia kwenye ministry. Kwa sababu unachokijua, maombi ninayoomba yaje kwako, ukilinga yanahamia kwa mwingine. Tena mtu ambaye mtu akumsudia anashangaa vipawa vinaingia mpaka mnashangaa fulani naye. Unaweza ukapewa huduma kulilea kanisa kiuchumi, ukalinga. Mungu utakavyofirisika utashangaa jirani yako ambaye alikuwa anakuomba sadaka anakuwa kiuchumi. Endelea kuwa mwaminifu kwa Yesu. Au nisikie, endelea kuwa mwaminifu kwa Yesu. Kwa maana wanaolinga, Mungu anachukua vipawa, Mungu anachukua mali, Mungu anachukua talanta zao, anawapa wale walionyenyekea kwake. Pokea in the name of Jesus Christ. Kulinga kwa Mungu, kwa Mungu. Maisha haya vipawa ambavyo sio vya kwako. Mungu anasema nikitoa neno. Mungu anaweza kusema nimekuita wewe uwasaidie wajane, nimekuita kama alivyomuita Dorcas. Nimekuita usaidie wajane. Leo unaacha kuwasaidia wajane. Unafikiri neno litakufa. Mungu anaenda kwa jirani yako, tena yule ambaye ulikuwa unamsimanga, anampa vipawa vyote, anampa hela, anamletea donors, anamletea watu, anamletea watu, anamletea watu wenye pesa, wanamfungulia kampuni, wanamfungulia. Hey, unashangaa. Na kama maisha haya hayakufundishi, basi utakuja kujifunza. Waangalie watu wengi ambao walikuwa chini zamani, ona sasa hivi walivyo juu yako. Mojawapo ni kulinga kwako. Neno la Mungu halirudi bure. Likikukosa linatafuta wengine. Alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, bali wote ni wengi, sio mmoja. Wote waliompokea akawapa uwezo. Neno kuwapa uwezo maana yake walikuwa hawana uwezo. Akawafanya wana wa Mungu, maana yake walikuwa sio wana wa Mungu. Walikuwa wana sifa wakafanywa wenye sifa. Biblia inasema ndio wale waliaminio jina lake. So yupo mtu hana uwezo nao, anaweza pewa uwezo kwa sababu wewe umedoubt au umechoka. So never, na nawafundisha, msimtetemekee mtu yoyote anayemlingia Bwana, mwacheni naende. Inawezekanaje unabii ukaenda kwa mtu mwingine? Hey, nimesema muhusika anapokuwaje? Anapokuwa hajaamini au kulipokea neno la kinabii. B, unabii unaendaje kwa mtu mwingine? Pale mtu anaposhindwa ama anapochelewa kutimiza masharti ya unabii. Now, a prophet may come with a condition kwamba kwa unabii huu fanya hivi na hivi, alafu mtu akachelewa. Do you think Mungu anakusubiri wewe? Mwingine sio kuchelewa, hafanyi kabisa yale maelekezo. Nitakuonyesha jambo la ajabu kwenye Biblia ambayo itakushtua na kiburi kitakupungua. Mungu anapokupa masharti ya kutimia kwa neno la kinabii, yatimize haraka sana.
Kwa sababu nimekuambia some prophecies come with the conditions. Baadhi ya nabii zinakuja na masharti. Ukichelewa kutimiza masharti ama usiyatimize kabisa masharti, Mungu anahamisha huo unabii kwa mwingine. Let me show you. I will shock you now kwenye Biblia. Tuende kitabu kile cha Mwanzo sura 27, tutasoma baadhi ya mistari kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba uchukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo. Yaani alimwambia chukue vifaa vya kuwinda, aende akamuindie mawindo. Ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. That was a prophecy. Kwamba utakuja kubarikiwa, but with the condition. Condition gani? Masharti gani? Nenda uwinde, ufanyeje? Naomba msikize vizuri sana hapa kanisani, eh? Naingia vitu deep hapa. Nenda uwinde, uniletee mnyama umtengenezee chakula ninachokipenda. Maana yake kwa lugha nyingine anajua chakula ninachokipenda. So Esau, nitengenezee chakula. Mimi karibia nafariki, ila nitakuachia baraka zote. Condition ni moja tu, nipikie. Nenda uwinde, unipikie nile nishibe. Tuendelee. Na Rebeka akasikia. Problem starts. Wakati anapewa unabii, nani alisikia? Wakati nampa mtu nabii, wewe usikii. Changamka. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanae. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia. Nimefanyaje? Nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Nimesikia. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Condition ni chakula kitamu cha mnyama wa porini. Lakini hapa wakajua wakienda porini watachelewa. Wakaenda kundini kwenye mifugo, wakafanya mambo yao. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Malaika mnajua, malaika nywele, sio malaika an angel, malaika vile vinyweleo. So na Esau alikuwa na vinyweleo kwa sababu alikuwa mwindaji. Muda wote alikuwa porini, kwa alikuwa na manyoya kama wanyama. So Esau, Yakobo akamwambia mama yake, baba atanigundua, kwa sababu babake alikuwa kipofu. Amepofuka kwa sababu ya uzee. Akasema akinishika tu atagundua mimi sio nani. Nakumbuka hawa ni mapacha Esau na Yakobo. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaita juu yangu laana wala si mbaraka. Yakobo anajaribu kumwambia mama yake, no, no, hii haiwezekani, baba atanishtukia. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi. Wewe nisikilize mimi. Neno halijatimia kwa mtu, halijatimia kwa mtu yote, ila kuna mjanja analitaka. Akaenda akatoa, akamletea mamaye, mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aipendayo babaye. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanaye mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanaye mdogo, na ngozi ya wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake, akamwekea ngozi ya kondoo ili awe na manyoya manyoya kama Esau. Naye akampa Yakobo mwanaye mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliofanya. Akaja kwa babaye akasema, baba. Akasema, mimi hapa. U nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako ule mawindo yangu ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanaye, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiye mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala kumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake.
Yenye malaika. Basi akambariki. Akamuuliza, wewe ndio kweli mwanangu Esau? Akasema ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogelea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa kanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaniwe na atakayekubariki abarikiwe. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndio kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau nduguye akaja kutoka katika kuwinda kwake. Now you see, problem ilitokana na nini? Alichelewa. So wewe upewe unabii ufikiri ni wako. Nataka nikwambie, wewe unabii wako wa kuolewa ashaolewa mwingine. Kama uko hujui. Wewe unabii wako wa kazi, bosi ashakuwa mwingine. Mungu anataka neno lake lifanye kazi, afa akusubiwa unayelala. Saa 1 jioni mpaka saa 3 usiku umelala. Alafu kuna mtu anakesha kanisani. Wewe, Mungu akusubiri wewe, who are you? Naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye, akamwambia baba yake, baba naondoke ale mawindo ya mwanae, ili roho yake nibariki. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla ujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi, baba, nibariki na mimi babangu. Akasema, nduguye amekuja kwa hila akachukua mbaraka wako. Tuishie tu hapo. Unabii ulikuwa nani? Babake alimwambia nataka mbariki nani? Aliyebarikiwa ni nani? Ndio mikono miwili, sema, Bwana Yesu, kila baraka anayochelewesha mtu ije kwangu. Sema kwa nguvu, ije kwangu. Sema kwa nguvu, ije kwangu. Sasa swali linakuja, na wewe baraka zilizokukimbia unafanyaje?